Akiwa ndio Ebeneza katika maisha yetu, anazidi kutenda mazuri tena sana. Hakika hakuna aliye kama yeye. Siku kama na leo pia ameweza kutufikisha siku ya 19 mwezi wa 12 mwaka 2025. We give him praises, we give him thanks, we give him glory as we worship him this beautiful morning. Ni siku njema ambayo Mungu ameweza kuitenga katika maisha yetu. We shall rejoice and be glad in it because it is a day that the Lord has made. Hakika Mungu wetu mwaminifu anazidi kutulinda, anazidi kutuhifadhi, anazidi kuwa pamoja nasi licha ya changamoto, licha ya misukosuko katika maisha, licha ya mambo kwenda kinyume saa zingine na matarajio yetu, licha ya kutokuwa katika hali ambayo unahisi kwamba inakupasa kwamba uwe ndani, lakini bado Mungu anazidi kutupenda, anazidi kutulinda, anazidi kutuhifadhi, anazidi kuwa pamoja nasi, anatuhimiza katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura yake ya 41 mstari wa 10. Bwana anasema kwamba yeye yu pamoja nasi, yeye anazidi kutuhifadhi, anazidi kutulinda, anazidi kututendea mema. Ndiposa anasema kwamba usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Yani siku zote Mungu anazidi kushika, anazidi kulinda, anazidi kuhifadhi, anazidi kuwa pamoja nawe. Haja za moyo wako basi anazidi kuzitimiza katika njia iliyo nzuri tena zaidi. Unapomtegemea hawezi kutuangusha kamwe, hawezi kutuangusha kamwe, hawezi taka kwamba tukapotee. Sema Daudi kwamba amekuwa kijana akakuwa mzee, hajaona mwenye haki akiachwa, hata watoto wake peke yake tu kuombaomba mikate barabarani, hajaona hilo likitendeka. Kwa hivyo Mungu wetu mwaminifu sana, hata kwa mwenye haki atazidi kumlinda, atazidi kumhifadhi, atazidi kuwa pamoja naye katika maisha yake, kama tu anavyotupenda. Sasa hivi tushafika tarehe 19 mwezi huu wa 12, yani mwezi wa Disemba. Mungu wetu amekuwa mwaminifu sana, bado anazidi kutulinda na bado tunazidi kuona mkono wake ukitenda kazi nzuri tena sana katika maisha yetu, kwa kuwa mfalme hajawahi kuchoka na kutenda mema katika maisha yetu, hajawahi kuchoka kutusaidia, hajawahi kuchoka kuweza kututendea ya baraka, maana yeye ni Mungu anayetuinua, kama tunavyosikia akisema pale katika Isaya 41 kwamba usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Yeye aliye na mawazo mazuri katika maisha yetu hawezi kutuacha, hawezi kutuacha tuangamie, hawezi kutuacha tuweze kupigwa vita, hawezi kutuacha kwamba tukaweze kukandamizwa, hawezi kutuacha kwamba tukaweze kupotea. Yeye aliyetuumba kwa mfano wake atazidi kutulinda, atazidi kutuhifadhi, atazidi kutupenda, maana yeye ni upendo. For God so loved the world that he gave his only begotten son, akapeana mwanawe pekee ili kwamba sisi tunaomwamini tusije tukapotea, bali tuwe na uzima wa milele, bali tuzidi kuwa na maisha ambayo tutajivunia tukisema kwamba hakika kunaye Mwokozi anayetulinda na kutuokoa katika maisha haya, anayezidi kututendea mema, anayezidi kutubariki na kutuinua katika nafasi iliyo nzuri tena zaidi. Kwa hivyo asubuhi ya leo ni changamoto kwako tu kukutia moyo na kukuambia kwamba Mungu huyu anakupenda, Bwana huyu anakujali sana, maana yeye ndiye aliyekuumba, anajua na hatima yako katika maisha yako, anajua na mawazo anayokuwazia. Unapotembea anatembea pamoja na wewe, unapozidi kulala analala pamoja nawe. Katika changamoto anatuma malaika wake, wanakuja kukutia moyo, wanakuja kukuhifadhi, wanakuja kukulinda. Kama leo hii, jana ulikuwa labda ulilala ukasema kwamba taonana kesho, pasipo kujua au kuwa na uhakika kama kesho yenyewe itafika ama itafika, lakini kwa imani Bwana ndio huyu pia ametenga siku ya leo ili kwamba ukaweze kuiona. Labda jana ulikuwa na maumivu katika mwili wako, labda ulikuwa na kichwa kinakuanga pale, labda kuna hisi maumivu tu katika mwili wako, ila sasa hivi umeamka umzima na buheri wa afya katika Bwana, kwa sababu Bwana ameweka uhai katika maisha yako ili kwamba ukaweze kugundua na kujua kwamba yeye ndiye anayewaponya na kuwahifadhi wale wote wanaozidi kumtegemea. Na katika kila hali unayopitia, katika kila changamoto unayopitia, yatupasa kwamba tukaweze kuzingatia na kuelewa kwamba tunaye Mwokozi ambaye ni Yesu Kristo, ambaye tutakayemtegemea na kumuita maadamu anapatikana, na atazidi kutulinda, atazidi kutuhifadhi, atazidi kuwa pamoja nasi, atazidi kututendea yaliyo mazuri, atazidi kututendea yaliyo mema. Hebu kumbuka Paulo na Sila wakiwa gerezani, walimuomba Mungu, wakamuomba Mungu, wakaimba, wakamsifu hadi minyororo katika mikono yao ikaweza kukatika, hadi milango ya gereza ikapata kukatika. Hata wanapozidi kukupiga vita kwa kusimama na ukweli na kusimama neno lake Mwenyezi Mungu, maana haianzi tu na wewe, bali kuna watu ambao waliwahi kujaribu kuweza kusimama na neno la Mwenyezi Mungu na wakasimama kweli kweli, lakini pia walipigwa vita. Kwa hivyo utakuwa wa kwanza, hautakuwa pia wa mwisho. Mambo haya yapofanyika, lakini cha msingi unasimama katika imara ama msingi unaozidi kukuweka pamoja na Yesu Kristo. Yaani unapotafakari asubuhi, unapotafakari jioni, unapotafakari kila wakati mchana na nini, ya kupasa kwamba mawazo yako yaweze kutafakari tu kuhusu neno lake Mwenyezi Mungu, jinsi anavyokuwazia mema, jinsi anavyozidi kukuinua, jinsi anavyozidi kukubariki, jinsi anavyozidi kukutendea yaliyo baraka tena sana, maana yeye hapungukiwi, yeye hachoki. Wewe waweza kuchoka naye, lakini Mungu hachoki nawe. Ndio maana anakupa maisha, ndio maana anakupa uzima, ndio maana anakupa uhai, ili kwamba ukazidi kutafakari juu ya ukwake, ukatafakari juu ya mema yake, ukatafakari juu ya baraka ambazo anazidi kuzimimina katika maisha yako. Unapoamka asubuhi, unapotembea barabarani, unapokutana wapendwa, unapoona familia yako ikiwa salama, hiyo ni kazi yake Mwenyezi Mungu anayoitenda katika maisha yako. Ya kupasa ukaweze kushukuru, ya kupasa ukaweze kutabasamu, ya kupasa ukaweze kuwa furaha, kwa kuwa Bwana anatenda jambo jipya. Anasema katika kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza kwamba inuka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana uko hapa. Kwamba yeye anayekupangia mema amekuamsha na anataka ukainuke uangaze, ukaone utukufu wa Bwana, ukaone jinsi alivyo mwema, ukaone jinsi anavyokupenda, ukaone jinsi anavyokujali, ukaone jinsi anavyozidi kukuinua katika kila nafasi, katika hali zisizoonekana kuwa hali, katika misukosuko, katika milima na mabonde, yeye yu pamoja nawe, anazidi kulinda, anazidi kuhifadhi, anazidi kuponya, licha ya changamoto, licha ya uhaba, licha ya uchumi kuwa ghali, bado Mungu wetu anakuwa mwaminifu na anazidi kulinda. Maana mawazo anayokuwazia, mawazo mema, mawazo mazuri, si ya mabaya, kupa tumaini katika siku zako za mwisho. Asema kwamba tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Yaani Mungu anakuwekea ulinzi maximum. Mungu anakuwekea security. You don't need bodyguards. You don't need security men. Already God has secured your paths. Yeye tayari ashatengeza njia zako, amekuhifadhi. Anasema kwamba wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Anasema watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia, watakuwa kama makapi, watafedheheshwa. Bwana atateta nao, Bwana atapigana nao wanaopigana nawe, atateta nao wanaoteta nawe, na watakuwa si kitu. Watakuwa kama tu makapi bure kabisa. Na anasema utawatafuta wala utawaona. Wale wapiganao nawe hawatakuwa, ama watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa.
Wale waliofanya vita juu yako. Kwa hivyo sema usifadhaike, usiwe na wasiwasi, usiogope, kwa maana Mungu wako anayekutia nguvu ndiye anayekwambia kwamba atakushika mkono wako wa kuume wa haki yako, atakutoa katika hali unayopitia sasa hivi, atakutoa katika migogoro hiyo ambayo unasumbuliwa. Vita hivi vya kijamii atazidi kutoa katika msukumo huo wa ulevi, Bwana atakutoa katika msukumo wa kutumia dawa zisizoeleweka, Bwana atakutoa katika msukumo wa kufanya mambo maovu, Bwana atakutoa katika msukumo waliokusukumia wa dawa za kukoroga na kuchanganya ili kwamba usije ukaeleweka, Bwana atakutoa, maana kuna silaha inayopangwa juu yako itakayopata kufaulu. Maana Mungu anazidi kutia nguvu, anakuwekea ulinzi wake, anakuepusha na maovu yote. Wale waliofanya mabaya juu yako sasa hivi wanaangamia, sasa hivi woi, shauri yao. Maana Bwana anachukua usukani, anachukua usukani katika maisha yako, anachukua nafasi ya kukulinda, anachukua nafasi ya kukuhifadhi kila wakati, anakuhifadhi. Sasa hivi umeteseka vya kutosha, umepigwa vita vya kutosha, lakini naona ushuhuda ukiandikisha, there is a big testimony coming into your life, kwamba Bwana amekutoa katika nafasi hiyo, maana unamwamini, unamtumikia, na yeye anaandikisha historia mpya katika maisha yako. Maana anasema kwamba utawatafuta watu wale wala hautawaona. Wale wote waliopigana nawe, wanaopigana nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa. Wewe ni mama mjane, unapigwa vita sana na watu unaoishi nao, watakuwa kitu kisichokuwa. Wewe ni mtoto yatima, unapigwa vita pale nyumbani, watakuwa kitu kisichokuwa. Wewe ni jirani, unapigwa vita pale nyumbani, utakuwa wa kusema kwamba Bwana amekuhifadhi, amekulinda. Magonjwa yanakupiga left, right and center katika jamii yako, watu wanaishi tu ward, wanakuita majina, wamekubandika majina hospitali hospitali, lakini Bwana amesikia kilio chako na anakuja kujibu. Muujiza unatendeka, msaada wake unakuja katika maisha yako, mkono wake unakuponya. Hayo magonjwa yatakusumbua tena, hautahangaikia dawa kila wakati, safari za kwenda kwenye ward, safari za kutembea hospitali na hospitali. Bwana anakuondoa katika hali hiyo, maana anakuwazia mema, anakuwazia mazuri, anakuwazia baraka. Mungu aliyemponya Yesu, aliyemponya Bartimayo mwana wa Timayo, aliposikia Yesu anapita akasema, mwana wa Daudi, naomba unirehemu, naomba uniponye. Yesu akaponya Bartimayo mwana Timayo, akapata uponyaji, akapata kuona tena, akapata kukombolewa, akapata maisha yake akakuwa renewed, urejesho kakuja. Yaani Mungu aliyemrejesha Ayubu, Mungu aliyembariki Ayubu maradufu, ndiye atakayekubariki wewe, ndiye anayekubariki wewe. Hailinganishwi ni hatua gani ama ni situation gani ambayo unaipitia, lakini nina uhakika kwamba kuna historia inaandikishwa katika maisha yako, na Mungu anakuja kukubariki, na Mungu anakuja kuinua, na Mungu anakuja kutenda jambo jipya katika maisha yako. Maana kakuumba kwa mfano wake, kamtuma Yesu mwanao pekee kaje kwa ajili ya dhambi zetu, ikiwa ndio ishara ya upendo, ikiwa ndio ishara ya kujali, ikiwa ndio ishara kwamba mambo yatakuwa sawa, kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hivyo niko hapa kutia moyo nikikwambia kila kitu kitakuwa sawa, usiwe na wasiwasi. Mungu anatenda. Bwana anakukumbuka. Bwana anakukumbuka. Bwana anakukumbuka, na unakumbukwa kuanzia sasa. Haujasaulika. Usimtoroke Mungu, usimwache Mungu, bado anakuwazia mema, bado anakuwazia mema. Usiseme kwamba amekuacha, la, bado hajakuacha, yuko pamoja nawe na anafanya kazi kwa mipango yake, kwa njia yake tofauti.
Kwa hivyo kuwa na subra ndani yake, zidi kuwa na tumaini ndani yake, zidi kumtegemea, na yeye atafanya jambo, jambo kubwa. Ataandikisha historia, historia kubwa. Atakufuta machozi, hautalia tena, kilio kinaisha, kwa kuwa Bwana anakupangia mambo mazuri na anakuwazia mema katika maisha yako. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, asante kwa kuwa ni mwema na kuna Mungu aliye kama wewe. Siku zote tunazidi kuita tukijua kwamba unatenda kulingana na mapenzi yako. Wewe ni Mungu unayezidi kutenda tena na tena. Wewe ni Mungu unayezidi kuleta urejesho katika maisha yetu. Wewe ni Mungu unayezidi kubariki vizazi na vizazi katika jamii zetu. Wewe ni Mungu unayezidi kutenda mambo makubwa ambayo mwanadamu hawezi kuyatenda katika maisha yetu. Leo hii twajinyenyekesha mbele zako tukikuita Mfalme, ukaweze kutenda jambo jipya katika maisha yetu. Kumbuka mama huyu anayelia kwa sababu ya kuteswa, anayemlilia mume wake kwa sababu ya kupotelea nje, anayelilia watoto wake kwa sababu ya kukosa kazi licha ya kusoma, anayelilia jamii yake kwa kuteswa teswa na wale anaoishi nao. Mfalme uliyemuumba kwa mfano wake, unamkumbuka leo hii mama huyu anayetapatapa na kutembea tembea kila wakati ni kwenda hospitalini kwa sababu ya magonjwa. Leo hii ndio siku yake ya mwisho kutembea tembea, kwa kuwa unaponya wale wote anaoshughulika nao. Magonjwa hayatapiga tena familia yake, hata kuwa kutembea tembea akienda hospitalini kwa sababu ya magonjwa, bali itakuwa ni kutembea na kwenda katika hafla zinazokutukuza wewe. Asante Mwokozi kwa kuwa unatenda jambo jipya katika maisha yetu. Unasema tazama, ya kale yamepita na mapya yanaonekana. Tenda jambo jipya, tengeza ushuhuda katika usemi wa watumishi wako, maana wewe ndiwe mfalme unayestahili sifa. Asubuhi ya leo tuikabidhi mikononi mwako, tukikuita kwamba ukaweze kutawala, ukatawale na shughuli za leo, ukatawale na kila mpendwa leo hii anapojipanga kutumikia, anapojipanga kukuita na kufanyia kazi yako. Mfalme ukazidi kumuinua katika nafasi leo nzuri tena zaidi, maana mfalme unatamalaki, jina lako linazidi kutukuzwa. Wewe ni Mungu unayetenda tena na tena. Unakumbuka na hata wagonjwa hospitalini popote walipo, katika vitanda hivyo vya wagonjwa, mfalme wanapokea uponyaji wako, maana mfalme unatenda tena sana, maana mfalme unaandikisha historia, unaleta ushuhuda wa uponyaji katika maisha yao. Urejesho unazidi kuonekana, vyote vilivyochukuliwa vinarudishwa maradufu, kwa kuwa mfalme umepanga, kwa kuwa mfalme unatenda. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu unayezidi kuepusha watu wako na mkono mbaya na kila bahati mbaya. Kwa wale wote wanaosafiri leo hii tuwakabidhi mikononi mwako. Najua wanatumia vyombo vilivyotengenezwa na mwanadamu, lakini wacha ukaweze kuwa dereva katika barabara hizi, waepushe na kila aina ya ajali, waepushe na kila aina ya premature death, maana mfalme unatamalaki, maana mfalme unaweza. Asubuhi ya leo twashukuru kwa sababu umetupa uzima, kwa sababu umetupa uhai, kwa sababu uko pamoja nasi. Jina lako lizidi kuinuliwa, jina lako lizidi kutukuzwa, ufalme wako kazidi kuwa mkubwa na tukazidi kukuona mfalme ukitenda. Hakuna Mungu aliye kama wewe, maana wewe ni Mungu unayetenda kwa njia yako ya pekee. Huyu mama anayekulilia kwa ajili ya mahitaji ya familia yake, kwa ajili ya mahitaji katika jamii yake, vizazi vyake, mfalme tunavikumbuka, ukaweze kuvibariki. Wewe ni Mungu wa dhahabu, wewe ni Mungu mwenye mali, wewe ni Mungu mwenye fedha. Fedha hizi kazimimine katika familia hizi, kazibariki, mikono yao ikaweze kubarikiwa, jasho lao lisiende bure. Mfalme unazidi kuwainua katika nafasi iliyo nzuri, unazidi kuwabariki katika nafasi iliyo nzuri, hatua zao unaziimarisha, unazidi kuwatengeneza, unazidi kuwabadilisha. Historia inaandikishwa, ya kale yamepita.
Tazama, mapya yamekuja na yanaonekana, kwa kuwa mfalme unaandikisha historia mpya, urejesho unarejea katika familia hizi, unazilinda na hata watoto wao. Unavyosema kwamba utatubariki tutokapo tuingiapo, ndivyo unavyobariki kila mmoja. Mifugo yetu na ibariki, vizazi vyetu na vibariki, maana mfalme unaweza. Hakuna aliye kama wewe. Asante kwa kuwa unatenda, asante kwa kuwa umesikia na utajibu kwa wakati wako. Jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje. Tusamehe na dhambi zetu kama tunavyosamehe wale wote wanaotukosea, utuepushe na majaribu, maana mfalme, wewe ndiwe baba yetu unayetupenda, uliyetuumba kwa mfano wako. Nisiloliombwa cha Roho wako Mtakatifu akombe nasi, katika jina lako takatifu ninaomba nikiamini. Sema amen, amen, amen.